Nataka nikuulize anje.
Niulize ndugu yangu mzuri.
Unajua kwa nini hili litangwa miraa? Unajua kwa nini litangwa miraa?
Kwa nini inaitwa miraa?
Walitanizanga na mira ya kisungu. Ni kioo, kwa sababu ukikula hii kitu unajiona. Unajiona jasiri, unajiona umeweza, unajiona vizuri.
Oh. Kama Ezekiel Rutanaviora ituka njoki. Mudhuri, mimi imenichukua miaka mingi sana kukunja kujua kwa nini njogoo.
Kwani uko na miaka ngapi Sandraka?
Hey, y'all, come look at this.
Nimekunja kujua kwa nini kukundume inaamukanga asubuhi kupiga nduru. Ni mashinda.
Kukundume.
Kukundume mbona inaamuka asubuhi?
Jogoo.
Eh.
Unajua njogoo inaamkanga saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9. Haki ya nani hiyo nakuanga na mashinda mingi bwana. Unajua hiyo kitu inafaa kuamka 6 6 6.
You dey use your generation to play.
Kwa nini inaamuka 6?
Calculation of Jaja.
Unajua ni kwa nini? Ndio siku inaanzanga 6.
Oh. Mudhuri, mimi kitu inanisangazanga ni ati matako inatoanga wapi nguvu ya kukata mavi na inanga kisu?
No, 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 no.
Hiyo inafaa iangaliwe. Alafu unajua samaki
Sandraka unaanza kufikiria. Kameanza kukick in.
Kameanza kukick in.
Yeah? Kameanza kukua ni kama sasa umekaa nje hivi ukafikiria mambo ya matako.
Kana kick out and kick in.
Hii imeenda.
Sawa sana hiyo maneno mzuri, tusiingie into detail kwa sababu tutapata hiyo kisu. Unajua samaki inaoganga mara moja kwa maisha yake yote.
E dey smoke igbo.
Mara moja.
Mara moja kwa maisha yake yote.
Oh, mara moja mrefu.
Hii imeenda kabisa.
Once in a while.
Once in a while. Mudhuri inaoga inamalizana na mambo za kuoga.
Na mimi ningependa sana kuwa samaki.
Kwa nini mudhuri?
Unajua sasa hiyo kuoga mtu anasikianga yani ushaienda hii okay, wewe uogangi wewe sielewa. Unaona ukioga.
Mudhuri umeanza tabia za Kiilluminati.
Unaona ukianza ukioga. Hakuna kitu unasikianga mzuri kama hiyo. Alafu sasa oga mara moja kwa mwaka. Ah, maisha yako salama.
Mudhuri, kimbogoyo akipelekwa shule ya umma atasikia aje? Kimbogoyo anaweza itwa shule ya umma?
Hata ndio nilikuwa nauliza.
Mbona wahenga waseme alifurahi kama kimbogoyo ameipata meno?
Hata hapa hapa.
Ni kimbogoyo mgani ameipata meno?
Na by the way. Na sasa kimbogoyo anaweza sema anaumwa na kichwa.
Allah. Allah. Allah.
Nikuuliza tu.
Hawezi sema.
Hata haezi umwa na meno, si ndio?
Hawezi umwa na meno.
Kuna magonjwa mengi sana huyu mtu amekosa.
Mudhuri, venye Roysambu kumekuwa na vifo.
He shock you.
Inabidi ukienda sherehe Mirema, unapitia Kasarani police station unawaambia hi guys, I'm around just in case msilale. In case of anything.
Nilikuwa huko juzi. Nilikuwa huko juzi Roysambu huko.
Yeah.
Yeah? Oye, huko wamesema vifo ni mingi.
Vifo ni mingi.
Mimi nilikuwa tu napatana na wasichana wananikufia. Sasa na wasichana wananikufia. Mimi nashindwa ni nini? Kumbe ni vile niko Roysambu.
Si ndio? Si ndio? Si ndio?
Na nilitoka na namba mingi sana.
Si ndio?
Wanakuangalia tu hivi, they are dying for you.
Alafu kitu inanishangaza, economy ya Roysambu imeshikiliwa na usherati.
Yeah?
Economy ya Umoja imeshikiliwa na pombe. Economy ya Pipeline imeshikiliwa na chapati.
Apostle, we hear of this.
Economy ya Meru Makutano,
Imeshikiliwa na mimi.
Continue.
Imeshikiliwa na mimi Sandraka.
Will you keep quiet?
Imeshikiliwa na mimi.
Mudhuri njangonja hata nimalize.
Maliza.
Economy ya Meru Makutano, kitu imeshikilia Meru Makutano
Think say they wise.
Ni mimi.
ndizo. Na sawa sawa ni wewe basi. Ama na
Mbona unakataa ni mimi bwana? Kwani unaonanga kama mimi siwezi sikilia kitu?
Unaweza sikilia. Unaweza sikilia mudhuri. Unaweza sikilia.
Ah, basi.
Unaweza sikilia.
Sasa ukianza madharau mingi mingi hapa. Unajua kwa nini kuku iliitagwa kuku? Wewe unajua?
Somebody that went to
Si ndio nakuuliza, niambie mkuru.
Niulize nikwambie. Wewe unajua kwa nini kuku iliitangwa kuku?
Kwa nini?
Si uniulize nikwambie.
Unataka nikuulize na Kizungu?
Niulize.
Why is the chicken called chicken?
Haiwezi itwa mbata.
Get out right here, man.
Hiyo ndio masababu.
Come on.
Nikwambia. Mambo ni mengi bwana. Uko na njugu?
Sina njugu.
Hauna kitu? Hiyo kuku inakuwa wewe unakaa tu mchinji. Kuku inakuona tu mtoroka.
Nakaa silota. Nakaa silota house eh?
Unakaa Slaughter house.
Hawa wanawake wanakulanga mawe wakiwa na mimba. Hao ndio wanazaanga watu hufanya kazi kwa mjengo. Unaona wanawake wanakuanga na mimba alafu wanakula mawe.
Huwa wana stone.
Huwa wana stone.
Hiyo ndio reason. Kwa sababu unajua Mtu akistone anaweza bebwa mawe.
Eh?
Mtu akistone
Anaweza bebwa?
Anaweza beba mawe.
Sasa wewe. Oh, kwa mjengo.
Eh?
Ah, nimekupata ndugu yangu. Sasa vitu zingine zinafaa ziangaliwe ndio kizazi kipi ambacho kitakuja baadaye waangalie kwa wanaona vitu zingine. Si venye wahenga walisema.
Sasa ndio maana mimi naulizanga aje? Ule mtu alidiscover maziwa. Alikuwa anafanya nini na matiti ya ng'ombe?
Lakini Muthuri, unafikirianga aje wewe saa ingine? Mbona hata ufikirie hivyo?
Unajua wewe una akili. Unajua sisi tuko nazo wacha.
Sasa unataka kumaliza alikuwa anataka anafanya nini na matiti ya ng'ombe?
Alikuwa anafanya nini?
Mimi wachana na hiyo. Mimi nataka niongee on behalf of all men. Mbona shoti ya kwanza ikaangi? Mbona shoti ya kwanza haikaangi?
Jesus, Jesus.
Haikaangi mzuri.
Wanaume wote haikaangi.
Haikaangi mzuri ama haikaangi?
Yaani shoti ambayo unaingia nayo grade 1 haiwezi pita grade 5. Lazima utanunuliwa shoti ingine na inaendanga ikikuwa fupi. Ndio unaona wazazi wengine wanakununulianga shoti ambayo ni refu inaenda ikikuwa fupi. Hakuna mwanaume shoti ya kwanza imeika aka. Inaishianga kabla hata afike class 8.
Sandra, Sandra, kawaza nikwambie kitu.
Wanaume wote.
You are a true definition of someone surviving without a brain.
Hiyo ni maoni yako ama ni maoni ya kila mtu?
Yaani wewe ni mtu unaweza tumika kwa scientific research. Mtu ambaye anaweza kaa kwa hii dunia bila akili.
Wewe shoti yako ya kwanza ilikaa. Shoti yako ya kwanza yenye uliingia naye class 1 ulikaa?
By the way, haikukaa.
Haikukaa? Haikukaa bwana. Haikukaa.
Unajua mimi kitambo nilikuwa Taiwan. Kitambo.
Taiwan moja ama Taiwan gani?
Nilikuwa na tai moja ya shule. Wakati na
Ewe mvuti yo ehu ehu. Mimi nafikiria ni Taiwan huko kwa kina Jokofai, kwa kina Richard Nge.
Jokofai ni wa huko.
Eh, na nani?
Sasa mimi nilikuwanga hivyo. Nilikuwa Taiwan bwana. Tulikuwa tunaitananga hivyo shule. Ulikuwa na tai moja ulikuwa inaitangwa Taiwan.
Lakini Muthuri, mambo zako za ingine ati ulikuwa Taiwan. Karibu nikuulize iko wapi passport? Yaani ulikuwa shule ya Taiwan. Na ulikuwa na passport. Kila asubuhi unaipiga.
Bei inafaa.
Muthuri.
Unajua hata kuna kitu nimeanza kufikiria sasa hivi, Sandraka. Kwa sababu kijana yangu nilimpeleka shule. Unajua alienda polytechnic. Alienda polytechnic.
Kijana wako alienda polytechnic?
Eh. Nilipeleka yeye polytechnic. Sasa naambiwa in 2 months watakuwa wanafanya mtihani.
Polytechnic unakuanga na mtihani?
Eh, kunakuanga na mtihani. Sasa na anafanya plumbing. Sasa ndio nilikuwa nakuuliza. Wale watu wanafanya plumbing, mtihani yao inakuanga na leakage.
Lazima ikuwe na leakage juu ni plumbing. Sasa wacha hiyo.
Sasa iko na leakage.
Mimi kuna kitu inanisangasanga. Mbona Wameru wengi tunakuanga na rasta na nywele shaggy na kila siku tunachana?
Who are you?
Tunachananga. Mbona sisi kuwa kama sawa Somali sile zimenyoka? Hawezi kuwa tunachana na tuko na rasta bwana. Hatuwezi kuwa tunachana ndele alafu tuko na nywele shaggy. Unangeti? Muthuri, wacha nikuambie. Kutu itaniua.
Have mercy upon us.
Kutu gani?
Kutu itaniua bwana. Ningejua singelala shule wakati mwalimu wa chemistry anafunza ways of preventing rust. Nafaa nirudie fee yangu nimwambie anifunze.
Ways of preventing rust. Inakuanga gani? Lakini Sandraka, unaona hiyo smartphone ulinunua?
Gani? Hii.
Hii mpya hiyo.
Hii naiona mko.
Haya, unaona hapa kwa keyboard?
Yes.
Hii kitu inatokea majina amba kundu. Hiyo. Kuna vile unaweza weka pizza ya mtu hapo. Sasa siweke ya bibi yako umfinyange daily.
Think about your life.
Muthuri, ni kama unanitusi. Bibi yangu nimfinye, mbona nimfinyie kwa simu? Muthuri. Muthuri, matako inatoanga wapi kisu ya kukata mafi?